Chama cha ODM kimeratibu kuanza chaguzi za mchujo Ijumaa hii katika kaunti za Busia na Bungoma, kaunti zingine nne zikifuata kabla ya Alhamisi ijayo.
Good afternoon.
IEBC sasa ikitangaza kuwa ODM ni mojawapo wa vyama 10 ambavyo vingali kuwasilisha orodha ya wanachama wao na hata orodha ya wawaniaji wa viti mbalimbali watakaoshiriki kura za mchujo. Hii ni katika hali ambayo sheria inahitaji majina ya wawaniaji wote kuchapishwa katika gazeti la serikali kabla ya kura yoyote ya mchujo kupigwa.
And so timelines are out, and they are affected by other timelines, including publication of all the candidates who will be contesting in the primaries. And as I said in my release, that publication will appear on the 12th of this month.
You cannot hold a party primaries for purpose of the general election without those candidates, first of all, having been gazetted by the commission.
Why do you want to gazette our members? These are our members.
Akiapa shughuli za uteuzi zitaendelea kulingana na ratiba ya ODM.
We don't want the IEBC to try to tell us when we are going to do our nominations or how we are going to do those nominations. That is none of their business. That is the business of each and every political party.
I think they just have to follow the law.
Vyama vingine ambavyo havijatimiza makata ya IEBC ambayo yanatamatika leo ni chama cha Social Congress, Sisi kwa Sisi, Ford Asili, Kadu Asili na vingine 6. Haya yanajiri huku IEBC ikijiandaa kufanya mazungumzo na muungano wa NASA hapo kesho ili kujadiliana kuhusu mpango wa upinzani kubuni mfumo sambamba wa kujumuisha kura, IEBC ikisisitiza ni wao pekee wanakubaliwa kisheria kuendesha shughuli hiyo na kutangaza matokeo ya uchaguzi.
The parallel tallying and announcement of results by various political parties, that's what we are saying is not acceptable.
Na basi jukumu ni kwa vyama 10 husika kuweza kutimiza masharti ya IEBC kufikia mwisho wa leo, la sivyo wapoteze nafasi ya kuweza kushiriki katika kura za mchujo na hata uchaguzi mkuu. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.